Ya, ukimwita Chawa Pro Max itakuwa vema zaidi. Huyu si mwingine zaidi ya Baba Levo. Bana, kupitia Instagram Baba Levo. Kwanza unajua kwanza Baba Levo ni chawa. Yaani Baba Levo ni chawa pro kabisa. Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz official kabisa. Yani ukiachana na kina Mwijaku, ukiachana na H Baba, yani official Baba Levo tumemsimika kama chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Na hivi majuzi bwana Baba Levo kupitia Instagram yake alionyesha ana safari ya kuelekea Dubai, ingawa bado hajasema safari hiyo ya kuelekea Dubai ni ya nini haswa, ila kupitia Instagram aliandika kuwa nimeuzika, nimekerekwa na ndoka nchini, na ameenda nchini Dubai. Sasa bwana, unajua Baba Levo ni mtu wa vituko sana yani. Baba Levo vituko si tu kusema tu anafuata hapa hapa nchini, hapana. Yani Baba Levo anaishi katika uhalisia wake. Yani uzuri wa Baba Levo si mtu wa kuigiza, yani kusema bwana huyu anaigiza, hapana, anaishi katika uhalisia wake. Na ndio kitu ambacho kinachomfanya kila siku kuwa trending na kufanya headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na uhalisia wa maisha yake. Anaishi yeye kama yeye na anafanya vitu yeye kama yeye, sio mtu wa kuigiza. So katika juzi hapa bwana Baba Levo aliposti kuwa anaondoka nchini anaelekea Dubai. Sasa huko Dubai bwana Baba Levo hajaacha vituko vyake. Kwanza tukianza hapa kabla ya kuondoka bwana. Baba Levo anakula. Yaani alishare video clip hii kama unavyoona hapo juu akionyesha anapakua msosi, yani msosi heavyweight, na amekiri kabisa yani yeye kitu ambacho ukiachana na vitu vyote kwanza kwenye msosi sio mtu wa kujishaua, na kwenye msosi sio mtu wa kuvunga. Yani unajua hapa Bongo kutakuta kuna tufani wa kiume ukutana na sehemu msosi umepangana hivi, akiona labda wazungu wazungu nini anaogopa ogopa, sio anajikuta naye mzungu, ila Baba Levo ameonyesha uhalisia wake kabisa, yani mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania kabisa, yani anapakua msosi kabisa, na ukiangalia mwili wake kabisa huo unaruhusu, hiyo ni tani, yani hiyo sio kilogramu, sio ni tani ya mtu. Kwa hiyo lazima apokee msosi ambao unalingana na mwili wake. So hebu angalia clip hii, niambie wewe kama wewe muionaje Baba Levo kuonyesha uhalisia wake especially kwenye wakati wa kupakua msosi kama huo.
Dada, mboga mboga, weka mchuzi dada. Weka mchuzi.
Ila Baba Levo anakula.
Mimi nakula ndugu yangu. Hizi sambusa ni za nini?
Ni za vegetable.
Vegetable ndani kuna michicha. Sambusa za michicha sitaki.
Hamna mchicha kuna njegere bwana.
Sitaki sambusa.
Njegere, viazi.
Hapa ni nini?
Hii nyama hii meatball.
Mambo ya wenyewe.
Meatballs. Niwekee meatballs ndugu yangu nijimimine. Na hapo pengine papili ni
Hapo pengine kuku.
kuku. Kwenye kuku. Naomba kuku nile. Naomba kuku nile.
Jamani, utashiba.
Naomba nile kuku ndugu yangu. Thank you. Thank you very much.
Ngoja tuongeze na kuongeza na kuongeza.
Unaona mama? Hapo dada wewe mfanyakazi wa umu mzee. Tu unacheka cheka mtaonekana safiri na wewe mwewe. Aha. Haya.
Hizo ni
Sauce.
Sauce. Hii ni tomato chili.
Hiyo chili.
chili.
Na ukiachana na kupakua msosi kama hivyo unavyoona, pia alishare, hii ni siku ya pili kupitia Instagram yake ameshare clip ya video ambayo inaonyesha uzuri wa jiji la Dubai. Hemu tuangalie pia na hii clip ya video ambayo Baba Levo ameamua kushare nasi kupitia Instagram yake. Na bado Baba Levo hajaonyesha au hajajuza kuwa ni nini kilichomfanya aende Dubai. Ukiachana na ile post yake anasema kuwa bana mimi naondoka zangu nimechukia, yani kama kuna kerekwa kwa jinsi post yake alivyoandika alivyoipost na kusema naenda Dubai kupumzika, ila bado hasa kabisa kuwa hajaonyesha yani ni kitu gani hasa kilichomfanya aende Dubai. Ya, ndio kitu kama unavyoona hapa, anaonyesha mji, anaonyesha nini. So hiyo ni kitu ambacho Baba Levo lifestyle ambayo anaendelea nayo kuishi huko Dubai. So wewe unaonaje mtazamaji wa Dartaarifa, na Baba Levo anavyokula hapo, anavyoonyesha experience yake ya maisha akiwa huko Dubai. Je, wewe unaona bado anaishi kwenye uhalisia wake na unampenda vipi Baba Levo? Hebu toa komenti zako hapo tuambie, je, na wewe ukifika sehemu za watu unaweza ukapakua msosi kama huu, au ukifika kwenye hoteli kubwa? Kuna watu wengine unajua wanaweza wakakuta wakafika kwenye hoteli kubwa afu wakaona zile buffet. So unajua buffet inakuwa na misosi mingi mikubwa, yani misosi imepangana mwanzo mwisho. Sasa utakuta mndeo anafika pale anaanza kuleta ubisho, yani anaogopa watoto wa kike. Ila ukiangalia hapo kwa Baba Levo mtoto wa kike ndo anayemrekodi na bado anapakua msosi heavyweight. Kwa hiyo jamani, kwenye upande wa kuvunga, yani Baba Levo anatushauri especially watoto wa kiume, Usivunge kwenye msosi, yani vunga sehemu zote, ila inapofika muda wa chakula, inapofika muda msosi, hemu acha kuvunga kabisa. Yani hemu tuige mfano kwa Baba Levo. Bwana, mimi Baba Levo mimi nakukubali sana. Yani hapo chokifanya muoneshe reality, mtoto wa kiume lazima ule ili upige kazi. Bwana, usisahau kusubscribe na kulike. Ya hii ni Dartaarifa TV. Search.
Naomba matunda utaniletea sasa matunda.
Matunda nakuletea.
Naomba niletee matunda na juice.
Unataka juice gani? Hii mango passion, tropical hibiscus, roselle.
Nipe tropical mchanganyiko.
Basi nakuletea.
Niletee matunda ya kutosha. Njoo onyesha matunda. Hapa ni CIP.
Yo, this is CIP.
Hapa ni CIP.
Ya, karibuni ndani.
Usisahau maembe, nitakuua.
Nitakuwekea mapapai Baba Levo, ndio.
Ni mapapai. Sasa mtu yamefanana na maembe.
Maembe naenda kukuombea jikoni.
Kaniombee na maembe. Nataka maembe na mapapai nijimimine. Mwambwamo.
Ah, sana.
Kachumbari. Hizi ni salad.
Yeah.
Utaniletea hii kachumbari.
Sawa. Kingine?
Thank you. Nimemaliza ndugu yangu. Nipe simu yangu.